Si kila tatizo linasababishwa na pepo. Oh, shetani, shetani toka, pepo toka, wewe toka shetani. Kila jambo shetani toka, kila jambo pepo toka, hili pepo. Sio kila tatizo linasababishwa na nani? Na shetani. Matatizo mengine ni kukosa uwajibikaji. Kwa nini Yusufu hakuanguka katika dhambi kwenye nyumba ya Potifa? Mfalme Daudi kwa nini alianguka kwa mke wa Uria? Mnaona watu wawili hao wote wanajaribiwa. Shetani, sikiliza, anachokifanya analeta vishawishi, anatengeneza mazingira. Daudi ameona mazingira fulani ya vishawishi badala ya kukimbia akaendelea kufanyaje? Kuchungulia. Daudi, macho yatakuponza, acha kuchungulia kule. Chungulia mfalme na kanzu lake na kofia yake ya kifalme, anachungulia mke wa watu. Kukosa kufanyaje? Kuwajibika. Tatizo la Daudi sio pepo. Mnaielewa pointi yangu? Daudi labda angeulizwa, Daudi, nini kilisababisha? Daudi hana haki ya kusema pepo, pepo bwana, pepo ndo lilinifanya. Daudi alikosa kufanyaje? Kuwajibika, alikosa nidhamu. Yusufu amekutana na hali kama ile. Tena Yusufu ndo mbaya zaidi, kwa sababu yupo na mwanamke ndani ya nyumba, wawili tu. Vijana na wanaume wa sasa hivi wasema, ilikuwa hatari ile, si ndio hivyo? Pale huwezi kutoka. Lakini Yusufu mbona alitoka? Alisema siwezi kumkosea nani? Mungu. Ndio maana tunasema sio kila tatizo ni pepo.